Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mafundisho tena ya mwanamke kuhusu wakati anavaa pampers au wakati anaenda mwezi au wakati anavaa always au wakati ananyesha. Kuna kitu ingine ukiona bibi yako anapenda, hiyo enda kwa maombi au enda kwa daktari aangaliwe. Ukipata bibi yako anaenda mwezi na anapenda sex, hapana, haifai. Hapo kuna kitu imemwingilia. Hapo kuna roho ingine chafu ambayo haifai kwa kwake 100%, kwa sababu hiyo kitu haifai ufanye sex. Vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hiyo kitu, hufai mlale na yeye. Tuongeeni tu fact. Ukimpata anapenda hiyo kitu, au hiyo siku hiyo ndio love inakuwa, au anataka hiyo, hapana, haifai. Kama kuna tabia kama hiyo, enda check up. Enda check up kimatabibu, enda check up ya maombi, enda check up wale ambao wanajua zaidi, kwa sababu kulingana na hiyo kitu na behavior ya hiyo kitu haifai. Haifai kufanya sex wakati ako wakati hiyo. Haifai. Hata yeye mwenyewe hapendi. Hata kimasomo haifai, haifai kabisa. So lazima waende check up. Kama tata, enda check up kwa mind zake, enda check up kwa mwili yake, enda check up kwa hormones zake vile ina behave, kwa sababu hizo hormones yana behave ki goons. Hizo hormones ina behave kichokora. Hizo hormones ina behave kama na blame kama Alaikum salam.
Isa وين؟
Isa bado hajaingia.
Bado ingia. Model naweza pata?
So unaniget? Hapo aende check up tafadhali. Si anaweza kuwa hormones zake ako hormones ako nayo ni hormones ya chokora. Hormones ambao ako nayo ni magoons ambao ina behave vibaya. Hormones ambao ako nayo ni hormones ya jeans. Majini wana behave vibaya kwa sababu mwanamke kuwa anapenda sex wakati wa mwezi bwana. Ai, hiyo ni shetani ingine ya hali ya juu ambayo haifai. Mwanamke hafai kupenda sex wakati wa mwezi. Mwanamke hafai kupenda sex wakati anavaa pampers. Mwanamke hafai kupenda sex wakati ananyesha. Haifai kabisa. Haifai. Haifai. Kisheria yote haifai. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ameumba hiyo rotation kwao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amesema asifanye sex. So itakuwa aje hizo sex nakuja? Hizo hormones zake ni magoons kivipi? Yaani wanawake ambao wanajiweka kwa hiyo tabia, wako na hiyo ujinga, kwa sababu haifai kabisa, haifai. Wewe utakuwa unakula chafu, ni damu inatoka huko, na hiyo damu ni maradhi, hiyo damu ni ugonjwa. So hebu niambie wewe, unasema anapenda, hakuna kitu kama hiyo. Ni kama bibi yako ako na mimba, lakini anapenda kukula choo. Hapana, hiyo si mimba bwana. Wewe bibi yako na mimba, unataka kuniambia bibi yako na mimba anapenda kukula miraa na hajawahi kula miraa? Hiyo si miraa bwana, hiyo si mtoto bwana anampea, oh, si mimba. Hiyo ni ujinga yake tu. Hiyo ni ujinga na create tu hapa. Huwezi niambia bibi yangu ako na mimba, mimba inampeleka akule chakula kwa choo. Wow. Tumiana akili bwana. Mwingine pia anasema bibi yangu ako na mimba, lakini mimba yake inamwambia akule miraa. Wow. Mwingine anasema bibi yangu ako na mimba, mimba inamwambia aende club. How? Kuna mimba zingine za chokora bwana, kuna mimba zingine za goons. Hizo ni mimba za Gachagua bwana, wacheni nayo. So kuna vitu zingine bwana haifai kabisa. Vitu zingine si ya kubembelezana wala si kusema. Hiyo ni kitu lazima ujue bwana. Yes.